Nani asma kweli nimekuwa nakuwa nazo. Hii sickle cell bwana ni nani, ni breaking news hata kwangu. Sijui madaktari gani. Yaani mimi nimesoma ile nimeambiwa. He, mimi kumbe nina sickle cell. Yaani mwenyewe nashangaa. Lakini hata rekodi ambayo mimi niliiona, nilikuwa naongea na daktari akawa ananiambia kuna wagonjwa wanne China walikaa siku 34 hawajapona.
Du.
Yes. Kwa hiyo nafikiri sina rekodi ya dunia.
Yeah.
Kwanza, na sio kwamba walikuwa na complications nyingine ama nini. Nafikiri ugeni, again tunarudi kule kule, ugeni wa ugonjwa unafanya tushindwe kujua.
Ndio.
On average hapa watu wote ambao mimi nawajua wamechukua takriban siku 20 na kitu kutest negative.
Mm.
Yes, na kuna watu ambao tulikuwa nao nafikiri wamezidisha yani. Kuna watu tumepima nao mara ya mwisho tulibaki wanne sehemu niliyokuwa.
Yeah.
Watu wawili bado wamebaki wako positive na tulikuwa tumepishana siku moja mbili tu kuingia, kwa hiyo wamekaa muda mrefu zaidi.
Hivi mnakuwa mna kigroup kabisa cha watu wa
Yaani jinsi ambavyo mnakaa mwenyewe
Mnaishije humo ndani?
Mnaishije?
mwenyewe, mnakaa kwa pamoja.
Naona sasa sijui kuna sehemu nyingine, mimi sijawahi kufika Mloganzila, sijawahi kufika Amana, Niko Temeke.
Wewe ulikuwa wapi? Okay.
Na ilivyo ni kwamba tulikuwa watu watano tu pale. Baadaye mtu mmoja akapata negative. Naweza kumsema kwa sababu mwenyewe pia alishasema sawa.
Yeah.
Akapata negative akatoka, kwa hiyo tukabaki wanne. So ni sehemu ambayo inaweza kuweka watu 16, mko watu wanne. Kwa hiyo kila mtu amekaa Hamkatazwi kukutana as long as mmevaa gloves, mmevaa mask.
sehemu yake. Mask.
Mnaweza kukaa mkaongea na vitu kama hivyo.
Sure.
Isipokuwa kila mtu ana sehemu yake, yani palikuwa pana nafasi ya kutosha kwa kila mtu kujitenga.
Na.